Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jina langu Shehani Mzaina, nikukaribishe tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali, sehemu ambayo tunatazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele, na mikononi mwangu ninalo gazeti la Habari Leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni mwongozo mpya korona watolewa, mikusanyiko mikubwa kuzuiwa ikibidi kwa kibali maalum, hakuna kusimama kwenye daladala, ibada kutozidi saa 2, harusini kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka, wateja baa kukaa umbali wa mita 1, mahabusu wapya kupimwa korona, wanaokohoa wenye mafua kutoingia saluni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Viongozi wa dini waanza kutekeleza, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango aagiza TAKUKURU kufuatilia watumishi wala rushwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Katika michezo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Simba bingwa kombe la shirikisho, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuitazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, hatima ya Mbowe bado kitendawili. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika level 6 na barakoa lazima harusi sasa masharti magumu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika mapigano ya wafugaji wakulima ya ua watatu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Yaliyomo Nipashe limeandika wauguzi wakunga 50 wafutiwa leseni. Taasisi ya Mkapa yasaidia barakoa milioni 50. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto wa miaka 6 alivyouawa kikatili, mwili watolewa viungo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ripoti mauaji ya wivu mapenzi yanavyoacha simanzi kubwa kwa jamii. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika Nipashe Jumatatu ya leo ya tarehe 26. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tulitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni jicho mahakamani, Rama alivyonaswa na kichwa cha mtoto. Habari imeandikwa katika ukurasa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini TLS yajitosa kwa Mbowe, yaeleza kasoro kisheria kikatiba katika kukamatwa watatu waliokamatwa Mwanza waachiwa da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika misiba kitalu kipya maambukizo korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ziara ya Dr. Mpango Kusini yawabananisha viongozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni uagizaji wa mbolea pamoja wasitishwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Msuya akumbushia ahadi za JPM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Jaji waumbua mawakili Kigoma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Simba tena kombe la ASFC. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 25 wa gazeti Mwananchi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni maelekezo 10 mapya udhibiti virusi vya korona, mikusanyiko isiyo ya lazima ya kijamii, kidini, kisiasa yapigwa marufuku, daladala zaagizwa kutosimamisha abiria, kila msafiri lazima avae barakoa, wasafiri mabasi ya kwenda mikoani kuchunguzwa kwa kupimwa joto getini, waumini makanisani, misikitini wakae umbali unaozidi mita 1 baina yao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika CCM ya waonya wapinzani kutumia katiba mpya kuchochea vurugu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Serikali yatangaza neema kwa wamiliki viwanda vya mafuta. Habari katika ukurasa wa 6. Ufupi, JK ataka matokeo uchunguzi ajali za moto yatoe mafunzo. Dr. Kamani afichua siri nzito ya Mbowe kuleta machafuko. Watuhumiwa kumuua askari aliyetumwa kuwakamata. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Uhuru michezo limeandika Simba baba lao yaichapa Yanga 1-0 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma na kutwaa kombe la Azam mara mbili mfululizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Uhuru. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tutazame sasa gazeti la Majira. Majira lenyewe Gazeti huru la kila siku limeandika TLS yajitosa sakata la kushikiliwa Mbowe, yataka achiwe au afikishe kwenye mamlaka za kisheria, yasema kufanya kongamano halijawahi kuwa kosa la jinai, yaahidi kuendelea kufuatilia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika maeneo tishio kwa korona yatajwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mo Dewji kuzalisha ajira 100,000 miaka 4 ijayo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka amshukia Mbatia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mwongozo mpya wa udhibiti wa korona, sherehe, matamasha marufuku, serikali yatoa masharti makali kwa shughuli zenye ulazima wa kufanyika. Mahabusu wapya sasa kupimwa uviko 19 kabla ya kuingizwa gerezani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika Biteko awajia juu wananchi waliomdanganya rais, asikitisha uchimbaji mdogo wa madini Mlima Kaputa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Tanzania, mwenyekiti baraza la mawaziri ushoroba wakati, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kutoa bilioni 17 kusambaza maji mji wa Tunduma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika hamtuwezi, Simba yaweka rekodi, yabeba tena taji la ASFC, Yanga tunasajili vifaa tukutane ngao ya jamii. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likipambwa na picha hapa ikionyesha wachezaji mbalimbali wa Simba wakishabikia ubingwa wa kombe la Azam FC waliolipata hapo jana baada ya ushindi wa goli 1-0. Tukiachana na gazeti hili, tutazame magazeti ya habari katika kurasa za michezo na burudani. Hapa ninalo gazeti la Uhuru, lenyewe limeandika Simba baba lao. Kwa undani zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika ubingwa Simba ilichapa Yanga bao 1-0 na kutoa ubingwa kombe la F na kombe la FA. Vifo vya El Maamry Waziri Ali vyamsikitisha Rais Samia. Habari imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Lwandamina ajivunia usajili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo bado yupo Juventus. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako usome kwa uzuri zaidi habari hizi. Tuitazame michezo katika gazeti la Majira, lenyewe limeandika Simba yaweka rekodi ya kibabe kombe la FA. Rekodi gani hiyo? Jipatie nakala yako gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. TFF CCM wamlilia El Maamry Waziri Ali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika magazeti siku hii ya leo ya tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani.